Anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, Blessed
Naam, habari ya wakati huu tena mpenzi mtazamaji ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia kipindi cha kupendwa cha Amka TumsifuMungu, ikiwa ni tarehe 23 mwezi wa 11 mwaka 2025. Ni siku ambayo Mungu ameweza kutupa kibali cha pekee kabisa mimi na wewe kuweza kukutana tena. Ni jambo la kumshukuru kwa neema na rehema ambazo ametupatia siku hii ya leo. Ni kualike sasa katika kipindi hiki pendwa kabisa, kipindi chako cha Amka TumsifuMungu kinachokujia kile ifikapo Jumapili kuanzia saa 12 kamili asubuhi hadi saa 3 kamili asubuhi, ukipata matangazo yetu ya moja kwa moja kupitia runinga yako pendwa kabisa Star TV, ambapo leo utakuwa nami mtangazaji wako Andrea Amos Masanja. Na katika kipindi hiki cha Amka TumsifuMungu ni kipindi ambacho kinakusogeza karibu kabisa madhabahuni na kufahamu mengi zaidi kutoka kwa watumishi wa Mungu, misukosuko na hatua mbalimbali ambazo wanazipiga na namna jinsi ambavyo kipindi hiki kinakuweka karibu na kukutia moyo kwa majaribu na mambo mengi ambayo unaweza kuyapitia. Mwandaji wa kipindi hiki na mpiga picha si mwingine ni Emmanuel Makuliga, lakini pia mrusha matangazo si mwingine ni Venita Salvatoli. Unatupata moja kwa moja hata pia kupitia mitandao ya kijamii kule YouTube kwa kuandika TumsifuMungu, Instagram, Facebook nako pia utatupata, na YouTube kwa uzuri kabisa tukiwa mubashara ili kuweza kutazama kile ambacho kinaendelea kwa sasa na uweze kubarikiwa kwa kuwakaribisha ndugu na jamaa popote walipo. Siku ya leo ni siku ambayo yenye bahati ya pekee kabisa kwangu naweza kuisema, kwa sababu tumepata ugeni mzuri kabisa katika studio zetu na tuko na mmoja kati ya vijana ambao wanapambana kweli kweli kuhakikisha kazi ya Bwana inazidi kusonga mbele na kutetea haki kwa njia mbalimbali, watoto pamoja na wazee. Na imani unatamani kumfahamu zaidi na kujua ni nani ambaye tuko naye hapa siku ya leo na sauti yake ambayo itaenda kunguruma, kusikia kile ambacho itaenda kuzungumza nasi. Lakini pia tutakuwa na mada mbalimbali ambazo tumeziandaa, lakini mada mojawapo ambayo tutaenda kuigusia ni mada kabambe kabisa ambayo inaibua hisia za watu wengi makanisani na nje pia ya makanisa, lakini pia hata katika taasisi mbalimbali. Mada hii huende ikaigusa na kuwapa somo na namna gani ambavyo wanaweza wakatumia, ikaweza kuwapa njia nzuri kabisa kufikia malengo na kutatua changamoto ambazo wanakutana nazo. Bila kupoteza wakati, niweze kumkaribisha mgeni wangu ambaye niliye naye kwa sasa. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nakufahamu kwa undani sana, lakini pia kuna wale watazamaji ambao wanahitaji kukufahamu kwa majina yako, unaitwa nani na ni wapi unatoka?
Asante. Mimi kwa majina naitwa Gasto Alex Didas. Mimi ni mwenyeji wa hapa Mwanza, lakini ni mwenyekiti wa jumuiya ya Shujaa wa Maendeleo na Ustawi wa Jamii Tanzania. Kifupi chake SMAUJATA.
Yeah.
Yeah.
Yeah, niko na mtu mzito hapa.
Hapana.
Hongera sana, karibu sana.
Asante sana.
Na imani ni mara yako ya kwanza kuwa hapa.
Kwa maana ya kipindi hiki ni mara ya kwanza.
Ndio, mara ya kwanza. Karibu sana na imani imekuwa ni Jumapili njema lakini pia tunamshukuru Mungu kwa nafasi ambayo ameweza kutupatia, lakini pia tunakushukuru wewe kwa kuweza kutoa nafasi hii na kwa moyo wako wa dhati kabisa, bila makando kando kuweza kuketi nasi siku ya leo. Ni jambo la pekee kabisa kuwa nasi hapa.
Amen.
Na SMAUJATA, wewe ni mwenyekiti sivyo? Na ya mkoa wa Mwanza, na jina lako pia limekuwa ni jina ambalo watu wengi wanalifahamu sana kwa namna jinsi ambavyo unapambana kuhakikisha watu wanabarikiwa na kila ambacho Mungu ameweza kukubariki.
Ndio, wa mkoa wa Mwanza. Yeah.
Lakini pia Gasto Alex, ni kanisani wewe nilifuatilia kidogo nikaona ni umeshawahi kupita kwenye uzee wa kanisa ama umeshawahi kwenye ushemasi.
Ni kweli. Yeah, kanisani nimekuwa na nyadhifa mbalimbali. Yeah, nimekuwa kiongozi, nimekuwa mjumbe wa kamati ya mawasiliano ya jimbo. Ya jimbo kwa maana ya kwa kanisa letu tunaita South Nyanza Conference.
Jimbo lote hili.
Nimekuwa mjumbe wa kamati ya mawasiliano kwa muda wa miaka 5. Lakini pia nimekuwa shemasi kwa mkuu wa mawasiliano ya kanisa.
Umekuwa shemasi Mwadventista Msabato.
Ya, nimekuwa kiongozi, nimeshika nafasi mbalimbali ndani ya kanisa na nje ya kanisa pia.
Naam, asante sana Augusto. Na mtazamaji ambaye anatutazama kwa sasa ndiye mgeni wetu ambaye tutakuwa naye hapa tukizungumza na sauti yake ikinguruma kutoa madini ambayo ataweza kutupatia sisi sote ambao mmeamua kututazama na kuchagua kipindi chenu hiki kiwe bora kabisa, kiweze kuwapa mafundisho mbalimbali. Mada ambayo tutakuwa nayo mezani leo inasema kuwa mafundisho ya watoto kanisani yanatolewa ipasavyo. Mafundisho ya watoto kanisani yanatolewa ipasavyo. Unaweza ukajiuliza, je, mafundisho ya watoto kweli kanisani, wewe kanisa ulilopo sasa, je, yanatolewa ipasavyo? Wengine wakiwa wameenda makanisani, ikiwa ni Jumapili njema kabisa. Ni swali ambalo na ni mada ambayo inaweza kukufanya wewe ukatafakari kama mzazi na mlezi kwa watoto wako, ujue ni nini cha kufanya. Lakini kabla tujafungua kipindi chetu na kuanza kuitazamia kwa makini mada hii, napenda kukaribisha tuweze kufungua kipindi hiki kwa njia ya maombi. Karibu sana Alex.
Asante. Tuombe. Baba Mungu muumba mbingu na nchi, tunaliinua jina lako asubuhi ya leo, tukikushukuru kwa nafasi ya pekee uliyotupatia sisi kuwa wawakilishi wa watu wengi wanaotusikiliza huko nje. Tunaomba ushuke utuongoze, tuyanene yale yatakayokuwa msaada kwa watu wengi, yakiwaandaa watumishi wako kwa wazalendo katika nchi, kwa warithi katika ufalme wa mbinguni. Na zaidi tunategemea wokovu wako. Tunakushukuru na kukuinua asubuhi ya leo, tukiwaombea wote ambao wanasikiliza kipindi hiki, wabariki Baba. Na unapowabariki wafungulie baraka zao. Kila mwenye matatizo umponye, anayeumwa umponye, mwenye shida ya kifedha umpatie, mwenye changamoto mbalimbali umsaidie. Kupitia kipindi hiki kiwe baraka kwake, lakini pia kiwe baraka kwetu sisi wote pia. Tukiliombea taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tukiombea viongozi wetu wakuu wa nchi, lakini pia tukiombea viongozi wa dini na wananchi wote kwa ujumla. Neema yako yatosha, tunaomba wote tuandae tuwe warithi pamoja nawe unapokuja mara ya pili. Kwa jina la Yesu tunaomba, amen.
Amen, amen, amen. Karibu sana Gasto Alex, na tutaenda kuangazia mafundisho ya watoto kanisani yanatolewa ipasavyo.
Ndio.
Je, ni kweli mafundisho ya watoto kanisani yanatolewa ipasavyo? Lakini pia kwako mtazamaji, unaweza ukashiriki nasi kwa kupitia nambari za simu ambazo unazitazama kupitia kioo cha television yako hapo nyumbani ukiwa umeketi, kupitia 0655770796, 0655770796 ni namba ambayo itakupa nafasi ya pekee kabisa kutuma ujumbe wako na kutoa pongezi kwa kile ambacho kinaendelea, lakini pia kutuma swali ambalo linakutatiza katika maisha yako kila siku kupitia mada ambayo iko mezani siku ya leo. Moja kwa moja sasa tugusie mafundisho ya watoto kanisani yanatolewa ipasavyo. Gasto Alex, wewe ni kiongozi kanisani, lakini pia katika jamii na bado ni kiongozi mkubwa kama namna jinsi ulivyojitambulisha. Natamani kujua mafundisho haya kwanza, tufahamu kwa ufupi sana, ukitueleza mafundisho ni nini unapozungumzia mafundisho.
Unapozungumzia mafundisho ni kitu chochote anachofundishwa mtu au anachoelekezwa mtu ili kukimsaidie kwa namna moja ama nyingine.
Ndio.
Kwa hiyo tunapozungumza mafundisho ni kitu chochote anachoelekezwa mtu. Unaweza ukaelekezwa, bwana usikae hapa. Ukikaa hapa kutakuwa na changamoto. Hilo ni fundisho, umefundishwa kwamba ukikaa kutakuwa na changamoto, au kaa hapa.
Sawa.
Ukikaa utapumzika. Kwa hiyo ni kitu chochote ambacho mtu anapewa ili kimsaidie.
Ndio. Ili kimsaidie.
Ndio.
Mafundisho ya watoto kanisani yatolewe ipasavyo kama mada inavyosema.
Ndio.
Je, wewe pia ni mwalimu na umeshapita kwa vijana wengi na umeshatazama pia namna jinsi ukatili ambao unafanyika kwa watoto hawa kutokupewa mafundisho. Natamani kujua malika ni aina gani ya malika ya watoto ambao wanapaswa kupewa haya mafundisho ambayo tunaenda kuyatazama.
Asante. Kwa maana ya watoto, watoto wamegawanyika kwenye makundi. Hasa tunazungumzia mgawanyo wa watoto na uzungumzia ni kwa upande wa mafundisho. Watoto wanagawanyika kwa makundi, kwa maana ukiwafundisha nje yale makundi yao hautaendana nao. Makundi hayo ni pamoja na miaka sifuri. Sifuri tunazungumzia yule ambaye sasa ni mama mjamzito hajajifungua mpaka miaka 3. Hawa wana mafundisho yao. Lakini kuna miaka 3 mpaka 5. Kuna miaka 5 mpaka 8.
Mpaka 8.
Lakini kuna miaka 8 mpaka 12, na kuna 12 mpaka 15. Lakini kuna 15 mpaka 18.
18.
Kwa hiyo ukiwatenganisha kwa namna hiyo, tunapozungumza tafasiri ya kuzungumza hayo makundi kwa mgawanyo wa miaka, tunamaanisha kwamba mtoto wa miaka 0 mpaka 3, ikitokea ukamfundisha mafundisho ya mtoto wa miaka 3 mpaka 5, juu yule mtoto umempoteza, kwa sababu kuna kadiri anavyofikisha umri kadhaa, baadhi ya tabia zake zinabadilika. Yes, zinabadilika. Ndio maana kuna baadhi ya watu wanawaita majina kadhaa. Mfano, mtoto wa miaka akianza kuwa na miaka 2 kupanda mpaka 4, yule tunamuita nyuki wa shughuli. Ni mtoto ambaye hatulii, atavuruga, atavunja glasi, atasimama, atasukuma kabati. Ndio ile miaka ambayo unakuta watoto wanaungua sana, wana majeraha mengi, kwa sababu endapo akikutana na mzazi ambaye hawezi kufanyaje kujua aina ya umri alionao mtoto yule, kwa sababu ni muda ambao mtoto.
Sawa.
Kwa hiyo kama mwalimu anayefundisha watoto hatatambua kwamba hawa watoto wanatakiwa wafundishwe kulingana na umri, na kila umri na mafundisho yake, ina maana yule mtoto hatapata elimu inayomstahiki au inayoendana na umri wake.
Sawa. Kwa uzoefu wako natamani kujua uzoefu ulionao katika kazi hii na namna jinsi ambavyo unashughulika hasa hasa kuhakikisha haki kwa jinsia zote zinakuwepo kuanzia umri mdogo mpaka umri mkubwa wa wazee.
Asante. Kwa uzoefu wangu ni kwamba, by the way, namshukuru Mungu kwamba nimebahatika kuwa mjumbe wa kamati ya ulinzi na usalama wa mwanamke, wanawake na watoto mkoa wa Mwanza, ambao hiyo nafasi nitaitumikia mpaka 2000 na miaka 5 ijayo.
Miaka 5 ijayo tena.
Yes, kwa hiyo tunapozungumza ni tunasema ni awamu ya pili ya mpango wa taifa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto, ambao kwa kifupi unaitwa MTAKUWA. Kwa hiyo mimi ni mjumbe wa mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo tunapozungumza masuala ya ulinzi na usalama wa mtoto, kuna baadhi ya maeneo tumekuwa tukiyasahau hasa makanisani. Yes, tumekuwa tukiyasahau kwa sababu tumeamini ni mahali palipo salama. Lakini tumekuja kugundua kwamba kuna baadhi ya mambo, mfano makanisani yanawaathiri watoto. Kuna baadhi ya makanisa yamewatelekeza watoto. Yaani ukifika wale walimu wa watoto hawapewi kipaumbele. Yaani ni kwamba ni watu fulani kama kundi lililosahaulika. Jaribu kupiga picha, mfano unakuta kanisa moja linapiga mziki mkubwa sana, halafu mle ndani na watoto wengine wenye ubongo ambao bado hata ubongo wao haujafanyaje, haujakomaa, wako pale pale mbele ya speaker kabisa pale. Pale zinapopiga ule mziki mzito, wale watoto kwa namna moja ama nyingine wanaathirika, japo unaweza usifahamu hili, ila tunashauri, binafsi nashauri, itapendeza kama watoto wakipewa kipaumbele, ikiwezekana wawe na ibada zao na walimu wao wanaoendana na mazingira ya watoto. Lakini pia kuna namna ambavyo walimu wamekuwa hasa walimu wale wa dini, wengi wamekuwa wakichukuliwa kama wa ziada sana, hawapewi kipaumbele. Lakini kwa sababu niwaambie tu, nashukuru baadhi ya madhehebu yamekuwa yakiwaandaa watoto mapema, yakiwafundisha kwa namna iliyo bora. Na niwapendekezee wamiliki wa madhehebu na makanisa mbalimbali, niwapendekezee, ukitaka kutengeneza kizazi kirefu cha kanisa lako, jitahidi kuwajenga watoto wako kiimani wangali watoto, kuwatengeneza kuwa waokovu, watakatifu wajao watakaosimamia kanisa lao miaka ya mbele inayokuja. Sasa kadiri ambavyo wewe unawathamini wale wakubwa na wale watoto unawatelekeza, ndivyo ambavyo watoto wanaacha, wanahama kujifunza kile ambacho mnatamani mwawekee, wanaenda kuishi maisha yao mengine. Na kwa misingi ya wokovu kuna mambo mawili tu. Yaani tuseme tulipozungumza masuala ya wokovu ya imani, imani ina vitu viwili tu. Ina Mungu na shetani.
Ina Mungu na shetani, imani ina vitu viwili, Mungu pamoja na shetani.
Yes. Na shetani.
Sawa. Tukiangazia kwa sasa watoto, baadhi ya watoto wanaonekana kama mzigo baada ya kuwa wa muhimu makanisani, lakini kwa sasa hivi watoto wanaonekana kama ni mzigo makanisani. Sawa. We kama kiongozi na kijana mpambanaji, lakini pia kijana ambaye umepita nyadhifa mbalimbali za uongozi kanisani, natamani ushiriki nasi, utupe mifano halisi ambayo umeweza kukutana nayo, uwe pia ilikupa chachu katika mafundisho ya watoto. Kuna matukio baadhi ambayo uliweza kukutana nayo kwa miaka hiyo ya uzoefu ambao umefanya kazi hii.
Kuna matukio mengi sana. Na moja matukio ambayo nimekutana nayo, sio mara zote tunazungumza yale mabaya, saa nyingine tuzungumze na mazuri. Baadhi ya makanisa ambayo yamewaandaa watoto wao vizuri, nimekuwa nikishuhudia, unakuta mtoto mdogo ambao umri wake ni wa kawaida sana anaweza akafanya vitu ambavyo mtu mzima pengine hata wa sasa hivi vijana ukimsimamisha kumwambia afanye hawezi kufanyaje? Hawezi kufanya. Nimekuwa nikishuhudia vijana kadogo kana kalili mafungu ya Biblia vizuri, kadogo kanajua imani ya kanisa lake vizuri, kadogo kana uwezo wa kufanya kusimama ukakasimamisha pale kakafanya vitu mpaka ukafurahi.
Ndio, ndio.
Hiyo yote inatokana na nini? Inatokana na namna ambavyo wazazi na walimu walishirikiana kumjenga yule mtoto. Na niseme ukweli ni kwamba kama tukiamua kuwekeza vizuri kwa wale watoto, tutegemee kuwa na kizazi bora na taifa lililo bora, kwa sababu tunasema kadiri tunapowatelekeza wale watoto, tunawatelekeza, tunawaachaacha, mwisho wa siku upande, kama nilivyokuambia mwanzoni kwamba kuna mambo mawili, kuna shetani na Mungu.
Ndilo
Automatically kama hautamjenga mtoto wako kwa upande wa Mungu, tegemea ataenda kujengwa kwa upande wa shetani. Na kila mtu anajenga, na msingi utakao uruhusu ukue ndio utakao tengeneza hatima ya mwanao. Na tunasema kwa mujibu wa tafiti zinasema mtoto anapozaliwa anakuwa ni empty, anakuwa ni mweupe, hana kila kitu. Kwa hiyo ina maana kile utakachomwekea kichwani ndicho atakachokifanyia kazi maishani. Ndicho utakachokifanyia kazi maishani. Inamaanisha nini? Kwamba ni unafahamu wewe ni mwanateknolojia. Ukichukua laptop kaiweka hapa, haujawekea drivers na window na nini, haiwezi kufanya chochote. Itabaki tu ipo, lakini ni kasha. Lakini kuwekea vile viendesha, vile vitakavyofanya iendeshe, unaweza kufanya vitu vya ajabu mpaka ukashangaa ni hii hii. Kwa hiyo hata mtoto vile vile, kadiri ambavyo hautamuingiza drivers nzuri zitakazomuendesha katika maisha yake, usije ukashangaa anachokifanya mpaka mwenyewe ukabaki unasema ni mtoto wangu huyu au ni mwingine, ni huyo huyo, ila alichopandwa ndani yake, kilichopandwa ndani yake sio kile ulichotaka wewe, kwa sababu wewe hakutaka kupanda cha kwako, umesaidiwa kupandwa, umesaidiwa na wengine kupanda cha kwao ndani ya mtoto wako.
panda cha kwao, sawa. Na ni wamesaidiwa kwamba kupanda na kwa watu wengine, sawa.
Yani
Kwa kupitia hiyo sentensi tunaweza tukaibua swali hili ambalo tumetazama kwa sasa, na imani hata pia ni mmoja kati ya wadau wakubwa ambao unatumia sana simu janja hizi kwa kufuatilia mitandaoni.
ndio. Ndio.
Mitandaoni kumekuwepo na huruka hii, watoto wengi sana wamekuwa wakipostiwa mitandaoni, mfano TikTok tunaona wakifanya challenge mbalimbali. Ya, mtoto unakuta kuna baadhi ya vitu ambavyo wanafundishwa, lakini pia hawa watoto kwa mtazamo wako, kwa mafundisho ambayo yanatolewa na wazazi ambao wanakuwa nao karibu au wadau wa karibu ambao wanakuwa nao wale watoto, ni nini ambacho unaona kinawafanya wale watoto waendelee kupotea zaidi kwa kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuitumia kuwa faida, kuelimisha watoto wengine na kujenga kizazi ambacho ni bora zaidi?
Asante. Kwa upande wa watoto na mitandao, tuseme ni janga lingine linalokuja.
Kwa sababu kwa sasa tuko karne ya 21 na ni usasa kweli kweli.
Yaani ni janga lingine linalokuja kwa sababu takwimu za Tanzania zinasema 67% ya watoto wenye umri wa miaka 8 mpaka 15 wanatumia mitandao ya kijamii. Lakini kinachosikitisha ni kwamba wanachokifanya ndani ya mitandao ya kijamii wazazi wao hawafahamu. Sasa nini kinatokea? Kinachokuja kutokea pale ni kwamba wale watu wabaya na wazuri wote wanapatikana mitandaoni. Na kuna watu ambao watoto wako wanachati nao wakiamini ni watoto wenzao, lakini kweli wanakuwa sio watoto wenzao. Na kwa bahati mbaya ni kwamba kwa kitu usichokifahamu ndugu mzazi ni kwamba huyo mwanao anafahamu vitu vingi kwenye hiyo simu yako ambavyo hata wewe mwenyewe hauvifahamu. Na kibaya zaidi ni kwamba mtoto wako ni mwazi sana. Ni hatari kwake binafsi, ni hatari kwako binafsi, ni hatari kwa familia. Hatari inakujaje? Mtu akikuhitaji wewe sasa hivi kupitia mwanao, atamueleza kila kitu. Babangu ni mwalimu, anafundisha shule fulani, nyumbani tuko watoto 7, tunaishi nyumba fulani. Mtoto ataeleza kila kitu nyumbani kwako, kwa sababu mtoto hajui huyu mtu anayeuliza ana nia njema au mbaya. Hiyo tunazungumza kwa upande wa general kwa familia, lakini kwa mtoto mwenyewe sasa, watoto wengi wamekuwa wakikutana na ukatili mtandaoni, hasa anapofanya challenge akashindwa, anaathirika kisaikolojia.
Au ana nia mbaya.
Lakini pia kingine kuna matusi, nadhani unafahamu, mtu anaweza kumjibu vibaya, lakini kuna ile kumdhalilisha. Mtu anaweza akaweka picha zake ambazo yeye mwenyewe hajahiari, kuzisambaza bila idhini yake, yaani kufanya vitu ambavyo mwisho wa siku hata akija kuwa mtu mzima akija kuviona vitakuja kumuumiza. Kwa hiyo tunashauri mambo yafuatayo.
Ndio. Ndio. Sawa. Ni walimu hao ambao tunawatazamia sasa ambao wanatakiwa watoe mafundisho kwa watoto ni walimu wa aina gani ambao wanatakiwa? Je, ni walimu ambao wanatakiwa wawe na taaluma hiyo, wameenda shule, wamesoma na wana vyeti, ama ni watu baki tu ambao wanachukuliwa ili kuweza kuwafundisha wenye uzoefu? Hebu tueleze hapo kwa ufupi.
Asante. Kwa baadhi ya makanisa kutokana na uwezo wake unakuta ni mdogo, wamekuwa wakiwa na tabia ya kuchukua mtu yote ambaye anaona na tabia za kuwapenda watoto, wanampatia kuwafundisha watoto. Ni sawa, lakini kimsingi kwa mahitaji ya sasa tunatamani tupate watu ambao hata kama sio mwalimu wa taaluma basi aende kusomea apate hata kozi chache tu za namna ya kumfahamu mtoto, ili anapomfundisha mtoto ajue anafundisha mtoto wa aina gani. Ni baadhi ya makanisa nafahamu, kama kanisa letu sisi la Adventista wa Sabato lina mitaala na miongozo ya mafundisho ya watoto ambayo wale wakufunzi wa watoto wana level. Kuna master guides, kuna yani, wana majina yao ambayo wana level ambao wale wamefundishwa tayari kwa ajili ya kufundisha watoto, wameandaliwa kuwa walimu wa watoto.
Sawa, wameandaliwa kuwa walimu wa watoto na ndivyo inapaswa hata pia katika madhehebu mengine.
Ndivyo inapaswa iwe katika madhehebu mengine yote, itapaswa iwe waandae.
Sawa. Je, ni kweli wazazi kwa sasa wameachia kanisa mzigo ama jukumu la kulea watoto wao kiroho badala ya kuanzia nyumbani? Swala hili ni kweli?
Ya, ni kweli. Na sio tu hata kanisani, hata shuleni pia, shule za kawaida. Kuna wazazi wengi hawajui mtoto kasoma hajasoma, amefika shuleni hajafika, amepewa assignment hajapewa. Wapo tu wanawatelekeza watoto wakiamini kwamba watoto ni watoto wa jamii na watoto wa taifa, yeye hafanyiji, hamhusu wakati ni mtoto wake. Tunaamini malezi mazuri ya mtoto yanaanzia wapi? Yanaanzia nyumbani. Na malezi bora ambayo yanashauriwa ni yale malezi ambayo yanahusisha wazazi wote wangapi? Wawili, baba na mama. Hapa napozungumza hili huwa sipendi sana mtu anayesema mimi na hela zangu naweza nikatunza watoto wangu mwenyewe. Hiyo kauli pia sio nzuri sana, kwa sababu mwisho wa siku malezi, tunapozungumza jamii tunazungumza familia, na za familia ni taasisi ambayo ile tunasema ukiwa na familia yako ile ni empire yako, ni ufalme wako. Mwisho wa siku unatengeneza mfumo wa uendeshaji wa ile himaya yako ambayo ni familia yako. Mwisho wa siku hata watoto wanakuwa kwa maadili wakipokea sauti ya baba na ya mama. Lakini ukisema mimi na hela zangu naweza nikamlea mtoto wangu mwenyewe, kuna wadada wengine kwa kukwepa majukumu ya kuingia kuwa mama wa familia anataka aishi peke yake, kwa sababu anaamini malezi ni fedha ambayo inaweza kumtunza mtoto, lakini malezi sio fedha, wala malezi sio kile kitu, sio kipato. Malezi ni watu wawili wanaoungana kumkemea yule mtoto. Akisikia sauti ya baba na ya mama huku zikizungumza, yule mtoto anakuwa na nidhamu, anakuwa na malezi bora. Lakini pia wale watu wawili wakiungana wakawa na upendo, wakawa na mfumo mzuri wa maisha, anatengeneza mtoto pia mwenye mfumo mzuri wa maisha.
Mwenye mfumo mzuri wa maisha, sawa. Anatengeneza mtoto mwenye mfumo mzuri, maisha ni mfumo.
Kwa maisha ni mfumo. Na mfumo unaanzia nyumbani.
Sawa. Gasto Alex.
Na
Gasto Alex, ni misingi gani sasa mwalimu ambaye anatakiwa kuifata wakati wa kutoa ile elimu au mafundisho kwa wale watoto? Maana tumeshaona kuna mafundisho mengine yanatolewa ambayo si mazuri sana kwa wale watoto. Ni misingi gani ambayo inatakiwa ifuate kama kiongozi pia na mtu mwenye uzoefu mpana zaidi kwenye sehemu hii?
tunapozungumza, unapoenda kumfundisha mtoto, kila chochote utakachomfundisha kijengwe kutoka kwenye misingi ya neno la Mungu. Namaanisha usitafute hadithi zingine ambazo ziko nje ya neno la Mungu. Tunafahamu Biblia kama Biblia kwa wale wa Kristo imejaa hadithi nzuri nyingi. Hauwezi kusema kwamba kwenye Biblia nimekosa cha kuwafundisha watoto mpaka nikaazime kitu kingine kutoka nje. Kwa msingi mkubwa ni Biblia, maandiko matakatifu. Chochote utakachowafundisha watoto kiwe kwenye misingi ya maandiko matakatifu. Lakini pia kwa namna nyingine naweza nikasema kutokana na hali ya mazingira ya sasa hivi, na washauri walimu waboreshe mfumo wa ufundishaji. Kwa sababu watoto wakitoka pale nyumbani, baadhi ya familia kuna vitu wanaviangalia nyumbani. Sijui katuni, sijui nini nini. Kwa sababu mfumo uko hivyo, watu wanaendelea kubadilika kulingana na mazingira, na thamani na walimu sasa wabadilike. Vile visa vyao vibadilishe, vihame sasa, vitoke kwenye hard copy viende kwenye soft copy, vipatikane kwenye mifumo mbalimbali ya videos, katuni, vitu ambavyo vitamfanya yule mtoto avutiwe kujifunza maandiko matakatifu, yamuingie, isiwe mbali sana na kile anachoenda kukutana nacho, kwa sababu tunasema wenzetu wanaboresha.
Ndio.
Wale wenzetu wanaowapandikizia ubaya watoto wanaboresha mbinu nzuri nzuri za kumfanya mtoto wako mpaka anajikuta amedumbukia kwenye ubaya kwa kutumia mifumo mizuri. Lakini sisi tunaotengeneza maudhui mazuri hatufikiri namna ya kuboresha kutengeneza maudhui yetu yawe mazuri kiasi kwamba mtoto aendelee kuwa mzuri kuendana na maudhui ya neno la Mungu.
Ndio.
Kwa na washauri hata wale ITs, wale waliosomea masuala ya mifumo na teknolojia, wale wataalamu wa AI, someni Biblia, tengenezeni visa vizuri vya Biblia kwa mifumo ambayo itawafanya watoto wengi waanze kubadilishwa kitabia kwa kujifunza. Kuna mafundisho mengi, kuna watoto wengi ambao tumejifunza, mfano Daudi akiwa bado mtoto anachunga kondoo, ndipo alimiminiwa mafuta kuja kuwa mfalme. Tunaweza tukaangalia historia ya maisha yake mpaka kuja kuwa mfalme. Alipewa hiyo hadhi ya kuchaguliwa kuwa mfalme akiwa bado ni mtoto. Tena mtoto aliyedharauliwa wa mwisho katika familia ya mzee Yese.
Naam, asante sana. Wa mwisho katika familia ya mzee Yese. Sawa kabisa, kuna jumbe za watazamaji hapa, muda si mrefu tutaenda kuzitazama, lakini pia kabla tujaanza kutazama kwa makini sana zile jumbe za watazamaji na maoni yao kwa kile ambacho wanakisikiliza kwa sasa. Unadhani wazazi kuna umuhimu kupeleka watoto kupata mafundisho au elimu makanisani hata kama wenyewe hawasali, hawaendi kanisani?
Ya, mimi nadhani kuna umuhimu. Na kuna baadhi ya wazazi ambao kwa kweli bado hawajaamua kusali, lakini wana watoto wao nyumbani na wanagundua kabisa kanisa fulani pale linafundisha watoto vizuri. Wana ushahidi. Chukua watoto wako asubuhi, peleka pale kanisani. Yawezekana leo watoto wakaanza kujengwa kiroho na kupitia watoto wako tu peke yake, hata wewe mwenyewe ukashawishika kwanza kwenda kusali. Lakini mimi natamani familia pia ziwe za kiroho, ziwe za kiimani. Kila familia kwa imani yake
Ndio.
iongeze imani, kwa sababu tunasema mtoto ambaye hana imani, hana hofu ya Mungu, huyo mtu yote, sio mtoto tu, hata mtu mzima ambaye hana hofu ya Mungu, usitarajie atakuja kuwa mtu mzuri, kwa sababu mwisho wa siku kama huna hofu ya Mungu, chochote unachokifanya hauna hatia moyoni.
Sawa. Hapa kuna moja kati ya jumbe ambazo watazamaji sasa tunaenda kuzitazama maoni yao. Huyu anasema kwamba makanisa mengi yanatoa mafundisho ya watoto wengi wao ni mafundisho ya kuimba tu kanisani. Huyu ndivyo alivyosema.
Ndio.
Anasema kwamba nawafuatilia vyema kabisa. Huyu anasema kwamba anaitwa Emma, na huyu si mwingine anasema kwamba Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu apewe sifa na utukufu, amen.
Amen.
Jina anasema Damian, nipo Geita mjini. Nyimbo za Injili zinawafanya watoto pia waweze kubarikiwa. Huyu anasema kwamba mimi naitwa Joseph kutoka Geita, kwa sasa niko Morogoro. Watoto ni muhimu sana katika mafundisho yao. Maoni yangu ni mafundisho ya watoto yaendelee ipasavyo, itawasaidia sana watoto. Anasema mafundisho ya watoto yaendelee ipasavyo. Anasema Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Joseph Mashobia, nipo Geita. Nabarikiwa sana na kipindi cha Amka TumsifuMungu. Mungu akubariki sana mtumishi.
Amen. Amen.
Anasema kwamba ibada njema inaanza nyumbani. Nampongeza mwalimu yuko vizuri, by Rebecca Pius kutoka Mwanza. Huyu amesema hivyo.
Asante Rebecca, karibu.
Lakini huyu anasema kwamba anasema mapasta wengi sasa hivi ndio tatizo, wanapenda pesa kuliko kuwafundisha watoto. Walimu wengi. Huyu anasema kwamba naona huyu bado hajakaa vizuri. Anasema kwamba anaitwa Michael, nipo Mary, Dar es Salaam. Ndugu Masanja, makanisa mengi hayana mafunzo kwa watoto isipokuwa wanadai kuwa wanawapatia pesa. Mwisho kwa sentensi yake anasema
Yaani nahisi anamaanisha
makanisa mengi haya mafundisho ya watoto isipokuwa wanadalili wanadai kuwa na watu wakubwa ili wapate pesa zaidi. Yani wanadili na watu wakubwa lakini sio watoto.
ya. Ndio maana ya
Lakini wanasema kwamba habari za hapo Jumapili, watumishi wa Mungu, mwalimu wa watoto, watoto wanapitia magumu sana.
nzuri, ni nzuri.
Wazazi wengi hawataki watoto wao wakemewe na walimu, hata mzazi kukasirika. Ya, hili swala vipi? Unakuta mzazi mtoto wake anafundishwa katika maadili mazuri ya misingi ya kanisa na Biblia akiwa kanisani, lakini kwenye yale mafundisho kunatokea tafurani, labda mtoto unakuta asikii na anachezea kipigo.
Ndio.
Ya, unaona anaelimishwa vizuri kwa kupitia hata fimbo.
Ndio.
Lakini unakuta wazazi wanakuja juu. Hili linakuwaje? Hujawahi kukutana na tatizo hili labda?
Ya, hilo tatizo limekuwa kubwa, sio kwa upande wa kanisani tu, hata mashuleni.
Kwa ukitueleza kwa ufupi sana.
Lakini ninachokizungumza ni kwamba kuna adhabu zinazopita kiasi, Hizo hatuzikubali pia. Lakini kuna zile za kawaida za kumuonya mtoto kama mwalimu, si ni sawa? Unaweza ukampa adhabu, si ndio? Unaweza ukampiga, lakini sio kwa kipigo kile ambacho kinafanyaje? Kinaweza kumletea madhara, kumsababishia madhara. Lakini pia ufahamu kuna watoto wengine mpaka wanafanyiwa ukatili pia kwenye huko huko kwenye ibada, badala ya kumfundisha kwa maadili anamfanya mpaka mtoto anaanza kulikimbia na kanisa, anaogopa kwenda hata kanisani kwa sababu ya kipigo anachokutana kwa mwalimu wake. Kwa hiyo tunashauri unapomfundisha mtoto, ndio maana ndio ile niliyokuambia mwalimu mwenye taaluma ya kufundisha mtoto na anafundisha mtoto wa miaka anayojua kwa miaka hii atakuwa na changamoto hii, hata mpa adhabu ambayo itamzidi uwezo.
Sawa.
Yeah.
Kanisa linawezaje sasa kurekebisha makosa na kuanza upya katika huduma ya watoto? Nini ambacho wanatakiwa kanisa walifanye kurekebisha zaidi?
Hiyo ni issue ya msingi sana. Na nadhani kila kanisa nafanya kitu kinaitwa tathmini, evaluation, kaja evaluate kwamba tangu miaka 10 tunayohudumu kama kanisa, si ndio? Vijana waliotokana na kanisa hili mwenendo wao maishani ukoje?
Ndio.
Kama unagundua vijana wote wa kanisa lako ndio wahuni wanaoongoza kufanya vitu visivyofaa kwenye jamii na kwenye taifa, basi kuna haja ya kujifunza aidha kwa kanisa la jirani au kubadili mfumo wako wa ufundishaji wa watoto. Tangu mwanzoni nilieleza kwamba ukitaka kanisa lako liwe imara, wafanye washiriki wale wadogo, watoto wadogo, wale washiriki wadogo kuwa washiriki halisi wa kanisa hilo, ili wadumu kuwa watu walezi wa hilo kanisa hata utakapokuwa mzee. Hata utakapostaafu sema haya ni matunda yangu niliyoyafundisha tangu kanisa hili linakuwepo hapa.
Na kwenye Biblia inasema wacheni watoto wadogo
Yesu alisema wacheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa mbingu ni wao.
ni wao. Sawa. Huyo ndio.
Lakini pia
Huyu anasema kwamba Bwana Yesu asifiwe, napenda sana kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu by Helman. Nataka anasema kwamba naitwa Lameki Nyilili na wapata kutoka Bugarama, Kahama. Pia watoto wafundishwe kujiamini, kumjua Mungu na sio kutishiwa kuchomwa moto. Lakini sio anasema kwamba mbarikiwe sana, nahitaji mawasiliano zaidi ili niwe Neri Tanga ili aweze kupata darasa kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Anasema mimi ni Jonesia natokea Bukoba ila kwa sasa nipo Dar. Nasema nawasihi wachungaji wazidi kutenda mema kile pasavyo kwa watoto wapate elimu zaidi. Na kuna swali hapo, je, watoto pia na maana makanisa mengi yamekuwa yakitenga budget kwa ajili ya kutoa mafunzo, kununua vitabu, kufanyeje na watoto pia kuwapeleka sehemu za maonyesho ili kuweza kujifunza zaidi. Swala hili kwa mtazamo wako unalionaje? Je, watu wakubwa tu kanisani ndio wamepewa kipaumbele zaidi hata kwenye utengaji wa budget, ama watoto wanaendeshwa tu kiholela ili mradi tu malizika hivyo wamefundishwa wameondoka?
ukweli ni kwamba huu ni ukweli usiopingika.
Kwa ufupi sana.
Makanisa yamewatelekeza watoto. Baadhi ya makanisa hayawezi yakatenga bajeti kwa ajili ya watoto, hayawezi yakatenga bajeti kwa ajili ya mwalimu wa watoto. Ndio maana nimshukuru msikilizaji ambaye na mtazamaji aliyesema kwamba baadhi ya makanisa anafundisha tu kuimba. Hadi yule mwalimu tu anayefundisha watoto baadhi ya makanisa hamthamini. Kwa sababu hiyo natoa wito kwa makanisa waone umuhimu wa hili kanisa la watoto. Waanze kutenga bajeti kwa ajili ya kanisa la watoto. Wawezeshe walimu wa watoto, ikiwezekana wasomeshe, ili waje kutengeneza lile kanisa liwe imara kuanzia kwa watoto.
Sawa, ili uweze kutengeneza kanisa iliyo imara.
Kuanzia kwa watoto.
Muda wetu ni mchache sana na tunapoelekea ukingoni kwenda kufikia tamati katika kipindi hiki na mada kabambe ambayo tulionayo mezani. Kwa kumalizia jumbe fupi fupi hapa ambazo huyu anasema kwamba mimi naitwa Zefania anasema kwamba nasema bila Mungu maisha hayaendi. Unasema bila Mungu maisha hayaendi, lakini anasema kwamba naitwa Sil Luto nipo Mwanza, anaitwa huyu ni anaitwa Siri Ruto nipo Mwanza.
Ndio.
Nawapongeza sana kwa kipindi kizuri na kinachojenga vizuri msingi wa familia bora. Mbarikiwe sana Star TV pamoja na mtumishi wa Mungu Gasto Dida. Hongera sana na mtangazaji ambaye mnaendesha kipindi hiki kwa weledi mkubwa sana. Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Lakini anasema kwamba naitwa Frankie, nazipenda sana redio, lakini pia napenda sana kipindi cha Amka Tumsifu Mungu kwa namna jinsi ambavyo Mungu anawabariki.
Amen.
Lakini simu ngesema kwamba Bwana awabariki sana hapo studio, mwalimu yuko vizuri.
Amen.
Ni mimi mwinjilisti mstaafu Jonathan Mugeleka kutoka Mwanza.
Amen, mwinjilisti mstaafu.
Ya huyu anasema kwamba David
Mwinjilisti usistaafu. Mwambie asistaafu. Aendelee na mwinjilisti.
sistaafu anasema anaitwa David kutokea Dar es Salaam.
Amen.
Mwalimu pia wao wanafundisha vizuri.
Yeah.
Oh, unaweza kutoa mafundisho vizuri. Ni barua gani ambayo unaitoa sasa kwa walimu pamoja na wazazi ambao wanakutazama kwa sasa? Maana tuna maswali mengi na tuna mambo mengi ya kuzungumzia kupitia mada hii ambayo tulionayo mezani.
Asante. Mithali 22 fungu la 6, neno la Bwana linasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.
Kwa ufupi sana.
Tafasiri yake ni kwamba ukimlea mtoto wako katika njia isiyofaa, hataiacha hata atakapokuwa mzee.
Hata atakapokuwa mzee.
Ndio maana nimewambia kwa chagua kuwalea watoto wenu katika njia inayofanyaje, inayofaa.
Ndio.
Tunatamania kuwa na taifa zuri lenye watoto wenye hofu ya Mungu, na hilo litawezekana endapo wote kwa ujumla tutaamua kuwajenga watoto katika misingi ya kiimani na hofu ya Mungu, lakini tukiwaandaa pia kuwa warithi pamoja na Kristo katika ufalme wa mbinguni aliyoenda kutuandalia.
Ndio.
Kwa hiyo ninachokisema ni kwamba jamii kuanzia sasa ihamasike kuwapeleka watoto wao katika maeneo ya ibada na kufuatilia mienendo yao kiroho, sio tu kielimu tu nafuatilia mambo ya shule tu. Angalia hata maisha yake kiroho, mtoto wako anabadilika kwa kiasi gani.
Sawa, ni kauli mbiu gani ambayo wewe hupenda kuitumia sana katika shughuli zako ambazo unakutana na walimu watoto na kutoa elimu katika taasisi mbalimbali?
Hapana, sina kauli mbiu ambayo nimeiandaa isipokuwa
Na asante sana Gasto Alexi. Tuambie sasa kwa kututajia namba zako za simu ambapo mtu ikiwezekana akutafute pia ili uweze kutoa darasa zaidi kwa kile ambacho umeweza kutupatia leo kupitia mafundisho ya watoto kanisani yanavyotolewa ipasavyo kwa mada ambayo tulikuwa nayo mezani.
Asante. Kwa wale ambao wanaweza wakahitaji kwa upande wa mitandao ya kijamii, jina lile lile Gasto Alex Didas.
Ndio, ndio.
Mitandao yote ya kijamii utaipata kwa jina hilo. Lakini kwa upande wa namba za simu, wanatumia namba za simu, nitataja tu moja ya Vodacom ambayo ni 0769 43 64 40.
Ndio. 40.
0769 43 64 40.
Ndio. Ndio.
Tunatamani sana tuendelee kupeana elimu ya namna bora ya kufanya kanisa la watoto liweze kuwa kanisa ambalo linaandaliwa kuja kuwa kanisa la watu wazima.
Mnaandaliwa kwa kanisa la watu wazima.
Na kwa sababu hiyo tunatamani pia kufundisha masuala ya namna ya kuwalinda watoto dhidi ya ukatili wa kijinsia kwenye jamii, lakini pia kwenye makanisa yetu, kwa sababu pia tusipofuatilia yawezekana unaamini ni salama, kumbe hata mwalimu anayemfundisha mtoto wako pia anamkatili kisaikolojia pamoja na mambo ya Barikiwa sana.
Ndio. Asante sana. Asante sana Gasto Alexi, na kwa namna jinsi ambavyo umeweza kuidadavua hii mada kwa upana sana, ingawa muda wetu umekuwa mchache kweli kweli. Lakini pia jumbe zimekuwa ni nyingi na watu wengi wamekuwa wakituma maswali na ni mengi nimeyatazama hapa, lakini imani kutokana na muda, na imani kutakuwa na muda mwingine pia ili tuweze kujifunza zaidi kutokana na mafundisho ya watoto na yanavyotakiwa tolewe ipasavyo. Ni janga kubwa sana hili ambalo najitokeza. Karibu sana na tukikuhitaji na imani utatupatia nafasi tena.
Nashukuru sana Star TV, Mungu awabariki, endeleeni, endeleeni msichoke.
Ndio. Na asante sana kwa ile mtazamaji pia ambaye ulikuwa ukiendelea kutuma jumbe zako na kutufuatilia kwa makini sana kupitia mada ambayo tulikuwa tumeweka mezani, mafundisho ya watoto kanisani yanavyotolewa ipasavyo. Mimi nimejifunza unatakiwa umlee mtoto katika misingi ya Biblia ili aweze kukua taifa kubwa na aweze pia kusaidia jamii kwa ujumla na familia aliyotoka. Ulikuwa nami mtangazaji wako Andrea Musi Masanje. Endelea kutufuatilia pia kupitia mitandao ya kijamii kwa kuandika TumsifuMungu Star TV au unaweza kuandika Habari Star TV, kule nako utatupata vyema kabisa. Nikusii tu uendelee kuwa nasi na usiondoke hapo ulipo kwa kutazama kipindi chako bora na kipindi chako pendwa. Lakini kwa kuhitimisha kipindi hiki, tulianza kwa ombi na tamani tufunge tena kwa maombi.
Na
Karibu sana kwa ufupi sana Augusto Alex.
asante, tuombe. Baba, tunakushukuru. Tunapoomba hivi tunaliombea taifa, tunaombea hawa watoto uliotupatia kama zawadi, wakue wakikutegemea wewe, wakikufanya wewe kuwa kinga ya maisha yao, wawe na hofu yako, wakiogopa kutenda yaliyo maovu na wajifunze kutenda yaliyo mema kwa maslahi ya taifa na jamii kwa ujumla. Tunaombea familia, tunaombea nchi, tunaombea kituo hiki cha Star TV, kibariki, bariki mkurugenzi wake na watumishi wote wa eneo hili. Kwa jina la Yesu tunaomba, amen.
Amen. Na mtazamaji, tunaenda mapumziko kidogo, lakini pia tutarejea katika kipindi kingine. Usikose, mwalike jirani, ndugu na jamaa popote walipo tutakaporejea. Mungu akubariki sana, endelea kubarikiwa na kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu. Bye bye.
Kila siku ya Jumapili asubuhi, njoo pamoja tumshangilie Mungu.